Wa sherehe ya wamama hapa, Dorcas yule Tabita, wanawake walikuwa wanamlilia kwa sababu ya zile nguo alizokuwa anawashonea. Alitoa ujuzi wake, hakuwa na pesa, lakini alitoa ule ujuzi wake akawa anawashonea watu nguo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pia ni sadaka. Aina ya pili ya Mkristo mtoaji ni Mkristo anayetoa kwa kumjaribu Mungu. Wewe mwenyewe utajipima huko, wewe ni Mkristo aina gani? Ni mtoaji wa namna gani? Mkristo mwingine ni Mkristo anayetoa kwa kumjaribu Mungu. Sio vibaya kumjaribu. Maana yeye mwenyewe amesema nijaribuni kwa namna hiyo, muone kama sitawafungulia madirisha mbinguni, kwenye ile Malaki 3:10 aliposema leteni zaka kamili, alafu mkanijaribu kwa njia hiyo. Kwa hiyo kuna Wakristo ambao wanatoa kwa kumjaribu Mungu. Anasema na hii hela yangu hapa. Nilisikia mama fulani akishuhudia akisema kwamba mtoto wake alikuwa anaumwa, lakini kwa kuwa mtoto wake alikuwa anaumwa na hana pesa za kumpeleka hospitalini, akachukua pesa kidogo akatoa sadaka, akamwambia Mungu mponye mtoto wangu. Huyo ni Mkristo anayetoa kwa kumjaribu Mungu. Aina nyingine ya Mkristo mtoaji ni Mkristo ambaye anavyo vya kumtolea Mungu, lakini hatoi mpaka aombwe. Sio kwamba ni sio mtoaji, anavyo kabisa vya kumtolea Mungu na ni mtoaji huyo Mkristo, lakini mpaka aombwe. Kristo mtoaji anavyo vya kumtolea Mungu, lakini hatoi mpaka aombwe, mpaka baba asimame aseme, fulani usiposimama nitasimama nikutaje, yaani fulani nitakusimamisha. Tunahitaji kununua kitu fulani, fulani simama mwenyewe kabla sijakutaja. Atajificha nyuma ya kichwa cha mwingine, atajificha nyuma ya nguzo. Akiona baba amekaza, jamani, nimesema fulani usimame, ndo atasimama, atatoa. Ni mtoaji kweli, lakini mpaka aombwe, mpaka aambiwe kuna sadaka ya kitu fulani. Tunatakiwa haya maua tubadilishe, tuweke mekundu tu sasa. Ni mtoaji kweli, lakini hafanyi mpaka aambiwe fulani, hebu fanya hichi jambo, fanya hili jambo, badilisha maua. Au fulani, uone leo wana praise wameimba vizuri sana, si wapongoze tu kwa soda moja, si wape hata asante. Anaona kabisa ni Mkristo mtoaji, lakini mpaka aombwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema si wahukumu, tunaangalia tu aina za Wakristo watoaji. Mkristo mwingine ni yule Mkristo anayetoa, ni mtoaji kweli, anatoa lakini anajenga dhana kwamba pesa zangu zinatumika vibaya. Anatoa lakini anajenga dhana kwamba pesa zangu zinatumika vibaya. Hasemi, au saa nyingine anasema. Mwingine atakuumia ndani ya moyo, yaani tokea tumeanza kutoa hela za ujenzi, mbona tumechanga mamilioni na tuliambiwa ghorofa linapanda mpaka leo jamani. Hizo pesa na wasiwasi nazo. Huyo ni Mkristo anayetoa lakini anaweka dhana, yaani anatamani kile ambacho amekusudia kitendeke saa hiyo hiyo. Aangalii kwamba kuna thamani ya kiasi cha pesa alichotoa, kwamba je, itagharimu kweli hicho alichokifanya, hicho alichotoa, je, kitagharimu kweli kile ambacho amekusudia? Je, itapandisha hizo tofali kweli?